Disemba 5 ya mwaka huu, jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ilichagua uongozi mpya, uongozi ambao utakaa madarakani kwa kipindi cha miaka 3 kuwawakilisha wafanyabiashara hao katika jumuiya yao. Na leo viongozi hao wakakutana na wafanyabiashara Kariakoo ili kuweka vipaumbele vyao ambavyo wanaamini wataendelea kuvisukuma na kuvifanyia kazi pamoja na serikali ili mambo ya wafanyabiashara yawe sawa bin sawia. Katika kinyang'anyiro hicho, miongoni wa nafasi ambazo zilishindaniwa na zilikuwa zina mvuto namna yake, lakini matokeo yake akabaki kustaajabisha wengi, ni pamoja na nafasi ya mwenyekiti, ambapo aliyekuwa mwenyekiti Martin Mbwana akaanguka kwa kupata kura 12, wakati mshindi Severin Mushi akipata kura 229 kati ya takriban kura kama 400 hivi za wafanyabiashara ambao walishiriki kwenye kinyang'anyiro chenyewe. Nafasi ya katibu mkuu ikaenda kwake Renatus Mrelwa, ambaye sasa yeye pamoja na mwenyekiti wake wana jukumu la kubeba maono ya wafanyabiashara na kuweza kuyafikisha pale ambako wafanyabiashara wanahitaji kuona nuru mpya. Wengi tunafahamu Kariakoo ilikuwa ikitambulika kama sehemu muhimu mno ama kitovu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia hata kusini baadhi ya mataifa yalikuwa yakitegemea Kariakoo mithili ya sasa ambavyo watu wanategemea kwenda kule Mashariki ya Kati. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika kwenye uchanganuzi na darubini yetu itaangazia namna ambavyo viongozi hao na kwenda kushughulikia yale ambayo waliyatolea ahadi, na je, namna ambavyo yatatekelezwa yatakidhi kiwango cha wafanyabiashara wenyewe. Tayari studio tunaye katibu mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, Renatus Mrelwa. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunamtarajia kama mambo atakwenda sawa, tutaungana naye pia mwenyekiti mpya wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, Severin Mushi. Umekuwepo kabla ya uongozi huu na sasa umekuja tena, umeaminiwa ukiwa katibu mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kumekuwa kuna malalamiko chungu mzima katika eneo la Kariakoo. Moja ni namna ambavyo wafanyabiashara mmekuwa mkilalamikia uwepo wa machinga ambao wanazuia maduka wafanyabiashara ambao wengi mnaamini hawa ndio walipaji kodi mashuhuri. Mguu wenu utakuwa ni nini katika eneo hili kwanza?
Mguu wetu kwenye swala la machinga kwanza ni kwamba limekuwa ni jambo ambalo ni gumu sana kwa sababu kwa maana ya idadi yao. Kwa hiyo kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa baada ya mgomo wa pili alisema kwamba machinga waondolewe wapangwe kwa baadhi ya mitaa. Lakini katika kupanga ile mitaa tukaona idadi yao wako almost kama 8,000. Na katika kupanga ile mitaa alisema Mheshimiwa Rais kaonekana wanaoingia ni kama watu 800. Lakini changamoto kubwa kwamba unapowatoa wale unakuta siku ya pili wamerudi kwa kasi kubwa. Kwa hiyo ni kwamba serikali inahitaji nguvu ya ziada, hata kama tukiwatoa wote leo the same, kwamba baada ya wiki mbili wamerudi wengine, au yani nafasi zile wameingia watu wengine. Kwa hiyo nadhani na serikali inahitaji mpango mkakati ya namna ya kuwaondoa, ambao unaweza kuwa sio kwa haraka sana, lakini kwamba kwa kuanzia ambapo tumemwomba leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kwamba wabaki upande mmoja, njia ziweze kupitika. Kwa maana hata juzi tulikuwa na ajali pale ya jengo na waka moto, magari ya yameshindwa kuingia. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wale watu wameziba njia kabisa, yani wanapanga huku meza huku meza, katikati tena wamepanga mizigo. Kwa hiyo limekuwa lile sio soko la kimataifa, ni gulio as such. Inatoa image mbaya. Sio machinga tu saizi, kuna issue ya kilikuu, kuna issue ya maguta yamekuja kwa kasi, kuna issue ya bodaboda, kuna issue ya hawa matoroli haya. Kwa hiyo kwa image ya kusema ni soko kuu, kwa kweli wakija wale wenzetu wenye masoko wanatushangaza. Tunaomba mamlaka zifanye kazi, ziangalie Kariakoo kwa maana ya picha kubwa. Ile ni soko kubwa sana kwa East Africa hii. Huwezi ukafananisha na Uganda, huwezi ukafananisha na Nairobi. Tungeweza kulitumia vizuri, lakini kwamba image ya pale, mteja amenunua mzigo, njia ya kupita hamna.
Hata wewe mwenyewe ukija pale utamani kurudi tena siku ya pili, utamani kabisa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu watuonee huruma, na sisi kama viongozi jukumu letu la kwanza ni kama tumike kama daraja kuwakilisha changamoto zetu kwa mamlaka ya serikali. Serikali kwa sababu ndio ina jeshi na polisi na kila kitu, kazi yao ni kutekeleza yale si viongozi mfanya nini tumewakilisha. Kwa hiyo tunaomba watendaji wa Mheshimiwa Rais wamsaidie. Pale Kariakoo kwa kweli hali inatisha, kwa maana njia hazipitiki, yani imekuwa ni nani. Lakini kwenye issue ya machinga ndio tumeshaongea hivyo. Lakini tukija tena kwenye upande wa Kariakoo,
Hapo umesema kwa sasa pamefurika, kuna virikuu na vitu vya namna hiyo. Yule ambaye hajawahi kufika Kariakoo, yaani ukimwambia kwamba kuna virikuu aelewe nini?
Yani sasa hizi imeingia kuna kitu kinaitwa kilikuu, ni vigari vidogo hivi vinabeba mizigo kwa ajili ya kupeleka cargo. Alafu kuna maguta ni hivi vimekuja vigari nani bajaji kama vya Mchina, mithili ya bajaji vinabeba mizigo. Sasa vimeingia kwa kasi sana vingi. Kwa hiyo unakuta mchana pale vimefunga barabara kabisa kwa sababu hamna control yote inayofanyika pale. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Kuna kilikuu, kuna matoroli hawa vijana wanaosukuma ya mkono, kuna hizi bodaboda nazo hazina nani, yani kwamba hawajaweka control kwamba idadi gani ziko Kariakoo, ziko nyingi. Lakini ukija kwa mfano hata Msimbazi pale, hii Msimbazi Road hii, pale wanaogongwa ni wengi sana pale mwendo kasi, kwa sababu ya control barabara imekuwa nayo ni ngumu. Kwa hiyo idadi ya wanaokufa pale pia ni nyingi sana kutokana nini, hamna usimamizi unaotakiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali, pamoja na kwamba sijui sasa tunasema kwamba sijui ni siasa sijui nini, waingie waangalie Kariakoo kwa jicho la huruma. Hili soko ni soko ambalo ni sensitive sana, nchi nyingi zinategemea sana hapa kwetu, kwa hiyo waliangalie kwa makini. Ndio ina impact ya bahati mbaya ya hawa machinga. Sasa kinachotusikitisha si wafanyabiashara ni kwamba ni watu ambao hawagraduate, yani kwamba hawahitimu. Mtu anaweza kata miaka 20 anaenda kusema ni machinga. Sasa tunasema ni machinga gani ambaye hakui? Tunatarajia mtu akifanya miaka moja wa pili amenani, lakini tulikuwa tunaomba kwa Mheshimiwa Rais kama tulivyosema maagizo yake yale, wapangwe hata kama nao 800, wengine wakatafute maeneo mengine.
Nyingine.
Hamna siku ambayo utasema kwamba unaweza kutoa machinga Kariakoo utakatoka. Unapotoa hapa hawa, hata ukatoa leo 8,000, kesho utakuta wamejaa wengine 8,000. Lakini tulichokuja kuangalia kikubwa zaidi ni kwamba ile wanaosema hawa viongozi wa machinga wananufaika na ile mifumo, zile meza watu wanalipia meza kupata mpaka milioni 5. Sasa milioni 5 kwa sheria za kodi, mtu mwenye uwezo namna hii itakuwa aingie kwenye mfumo wa kodi direct, kwa sababu mtu mwenye kipato kuanzia milioni 4 na kuendelea lazima aingie kwenye mfumo wa kodi. Sasa yeye kama anunua meza tu milioni 5 bado hajaingiza mzigo.
Milioni 5.
Na ukienda pale watu wana mizigo mikubwa. Watu saizi wanaingia mpaka China na changa machinga watatu wanaagiza container wanagawana kwenye meza. Kwa hiyo imekuwa ni loophole ya watu kuepa kodi pia. Kwa hiyo tuna sasa ukifananisha na wao ambao kwenye maduka sasa wanasikitika, mbona wenzetu kuwa kwenye meza ndio kigezo cha kwamba nisilipe kodi?
Okay.
Mimi kuwa kwenye frame nalipa kodi nasumbuliwa, lakini pia njia hazipitiki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba serikali imetujengea barabara, miundombinu mizuri kwa walipa kodi, basi wafaidika na zile barabara. Ndio.
Eneo hilo la kufungwa barabara, kwa upande wenu mnasema kwamba kwa sasa ni upande huu upande huu kote watu wamepanga, chini pia hakuendeki, imekuwa ni tafrani. Kwa uzoefu wenu ambao mmekuwa nao pale Kariakoo, nini ambacho kinaweza kikafanyika ili angalau sasa hii mitaa ifunguke, hata kama hao machinga watakuwepo, lakini kuwe kuna huo ustaarabu? Na umetolea mfano hapa kwamba juzi hapa kuna jengo lilikuwa limeshika moto na ikashindikana magari ya kuzima moto kufika.
Ndio. Ambacho kinaweza kufanyika, unajua kuna long term na hizi short term. Short term kwa kuanzia sio mbaya sana kama watafungua, yani kwamba huku wamepanga na huku wamepanga, watoke upande moja. Halafu na pale chini wasipange mizigo. Hizo ni short term. Cha pili, maguta kilikuu yapewe muda maalum wa kuja Kariakoo, aidha asubuhi sana na jioni sana, lakini sio kwamba muda wote yanafunga barabara. Lakini issue ya bodaboda kwa upande wa Kariakoo tulikuwa tunaomba kama serikali inawezekana ikazuia kabisa zisiwepo bodaboda kwa yale mazingira, ziwe huku pembeni huku, lakini kwa Kariakoo pale bodaboda nadhani sio. Na bahati nzuri mkuu wa mkoa amelizungumzia kwamba wako kwenye utekelezaji, ndio. Otherwise tutarajie madhara makubwa sana upande wa Kariakoo.
Miongoni mwa mikakati yenu mmesema kwamba mnataka kudhibiti wingi wa wafanyabiashara wa kigeni ambao wanafanya biashara ambazo nyie mnazimudu kuweza kuzifanya, lakini wao wamefurika pale Kariakoo. Kwa hiyo mnaona kabisa mnaminywa katika eneo ambalo nyie mnalimudu. Kwa nini mmekuwa na maono haya kuona kwamba sasa imetosha wageni kuwepo Kariakoo?
Sio kwamba Tunalalamika yani kwamba ukienda kwenye sheria za nchi yetu na sheria za nchi zote, cha kwanza ni kulinda mzawa kwenye fursa ya ajira. Bahati mbaya ukija kwenye mfumo wa nchi yetu saizi ajira zimekuwa ni shida. Vijana wanamaliza vyuo vikuu ajira hamna. Kwa hiyo mostly vijana wengi wamekuja kujiingiza kwenye sekta binafsi. Huku kwenye sekta binafsi kuko clear kabisa kwamba kama mwekezaji anakuja, kwa mfano, cha kwanza akifika kwenye ile TIC, Tanzania Investment Center pale, anapewa sheria, wewe ni mwekezaji ndio ukawekeze kwenye kiwanda. Majukumu ya kiwanda ni 1 2 3. Ukisema umetoka let's say kwa mfano China unakuja kufungua duka Kariakoo pale, watakugomea pale. Kwa wale ukisema kwamba unawekeza kwenye kiwanda wanakugrant permit kwamba haya, ingia Tanzania kawekeze. Sasa kuna loophole nadhani inayotumika, aidha udhaifu wa kusimamia sheria zetu, ni kwamba yule mtu alichoeleza pale TIC kwamba anakuja kuwekeza, baadaye akabadilisha zile plani zake, basi hamna mamlaka zinazofanya nini zinazofuatia. Ndio maana matokeo yake sasa wale waliosema wanakuja kufungua viwanda wamejaa kwenye maduka wapi Kariakoo, wengine anachoma mahindi, wengine anasukuma mitoroli. Kama uliona mgomo wa pili, kuna Mchina yule mmoja anapigana na yule mdada Mtanzania katika kung'ang'ania mitumba, si nguo mitumba, kitu kama hicho. Kwa hiyo sheria zetu ziko clear, ila nadhani wale law enforcers, wasimamizi wa zile sheria, hawatutendei haki. Nchi yeyote cha kwanza ina protect kazi ambayo mzawa anaweza kuifanya, na bahati nzuri hata Rostam amesema juzi, nchi yeyote inalinda mfanyabiashara mzawa, kwa sababu hiki kila anachokipata anawekeza ndani ya nchi. Hao wenzetu wanachokuja ni kwamba wanakuja kuvuna kila hela wanayoipata wanaitoroshea kwao. Kwa hiyo at the end unashangaa labda miaka mingapi huko mbele sisi tunaendelea kuwa ni maskini tu wazawa. Kwa sababu gani? Kila fursa wamechukua wao. Sasa at the end manake sisi watoto wetu labda waje kuwa vibaka au wasukuma matoroli wa nani wao wageni. Kwa hiyo tusipo control ile wimbi, tuangalie kwa maana ya uzalendo wa nchi na kuipenda nchi yetu na kesho ya watoto wetu, ni kwamba lazima sheria tulizozitunga zile zitekelezwe kama wanavyotekeleza kwenye nchi zao. Ni ngumu sana kwenye nchi ya watu kaenda saizi ukasema bwana Nuru naenda kufungua duka. Hicho kitu ni kazi kubwa sana. Hata saluni tuwezi kupata hiyo nani. Lakini kwa tunaona anafungua maduka, anauza madela, anauza shanga. Lakini mamlaka zipo na watendaji wala mheshimiwa rais, maana rais hawezi kufanya kila kitu. Wapo watu wanaomsaidia. Wapo. Sasa ni either kwamba sheria zetu zimekuwa dhaifu au watu hawataki kusimamia zile sheria au wananufaika na hii mifumo sasa.
Okay.
Kama wananufaika na mifumo, matokeo yake wanaua sisi sasa wazao. Kwa hiyo impact ni kubwa sana kwenye upande wa kiuchumi. Hii ni lalamiko kubwa sana kwa upande wa, yani katika kero ambayo tunaipokea kwa wingi na ni msiba, na wametawanyika, sio Kariakoo. Hadi ukienda kule Nkasi Sumbawanga, wako wanatembeza sufuria hadi kwenye nyumba moja moja. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ni namna gani tuko wiki kwenye kusimamia sheria zetu. Lakini sheria mama imesema iko wazi. Ukienda nadhani Tanzania Investment Act ya mwaka 1977 inazungumzia investor ni nani. Kwa hiyo tulitarajia wakija kuwekeza kwenye viwanda, sasa sio wazao, kwa sababu tunafanya kazi mle tunaiba ujuzi. Ah, kumbe shati wanatengeneza namna hii. At the end miaka 5 na mimi na mzao anafungua nini? Kiwanda.
Kiwanda.
Kwa lengo la investors moja ilikuwa ni kwamba kuiba teknolojia ni rahisi sana.
Okay.
Akija mgeni na teknolojia yake amefungua kiwanda, sisi wazao tunafanya pale kutransfer teknolojia kwetu inakuwa ni rahisi. Lakini sasa tunaona na wenyewe wamekuja kwenye maduka, sasa sisi tutafanya kitu gani? Kwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba sana wasimamizi wa sheria wawe friendly, wapende kwanza, watangulize uzalendo wa nchi kwanza.
Okay.
Ndio.
Mkakati wenu nini kuhakikisha kwamba Kariakoo inarejea ile hadhi ambayo tulikuwa tukiona? Walikuwa wakifika pale watu kutoka Zambia, Zimbabwe, Uganda, huku Komoro na maeneo mengine mengi walikuwa wakifurika pale kwa ajili ya kuchukua vitu, lakini kwa sasa inaonekana kuna mambo yameyumba. Nini mnataka mfanye ili kurejesha hiyo hadhi? Kwa sababu ikirejea katika hadhi hiyo, hata nyie biashara zenu zitachangamka zaidi.
Kuyumba kwa Kariakoo kuna mambo mengi. Cha kwanza kilichokimbiza sana wageni ni mfumo wetu wa kodi ule wa kamata kamata. Yaani kwamba mgeni labda ametoka Komoro, Zambia, sio wapi, amenoa kamzigo kake, amekamatiwa. Sasa akikamatiwa, akifuatia siku mbili anaona anasumbuliwa, anaondoka, anarudi mikono mitupu nchini kwao. Kwa hiyo mtu wa namna ile kumrudisha kwenye nchi husika, anajua wale matapeli, ni ngumu sana. Sasa katengeneza image mbaya sana, zile operation zimeendeshwa sana mwaka jana. Na tukalalamika sana kwenye upande wa serikali kwamba kwa nini wafanyabiashara wanashindwa kuandika risiti. Wafanyabiashara wanasema sisi tupo tayari kulipa kodi, lakini tunaomba sana mamlaka, wasomi wetu watengenezee mifumo ambayo nini ni rahisi ya sisi kulipa kodi.
Kodi.
Na wakaenda mbali. Bahati nzuri nimeshiriki kamati ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pia, Tukakaa tukaeleza kwamba changamoto ya Kariakoo kushindwa kuandika risiti imeanzia forodha, ikaja Kariakoo akishindwa kuandika risiti inatembea nchi nzima. Kwa hiyo tulivyoeleza uwazi ule sasa ndio serikali ikatoa yale maazimio 15. Moja ya azimio la serikali ilipojua kwamba changamoto ya Kariakoo kuandika risiti imetokana na forodha, ikasema TRA wakae watafute nini suluhu. Kwa hiyo katika kutafuta suluhu bado hatujaipata majibu yake mpaka saa hizi, kwamba tunatarajia kuja na ile solution sasa. Kama watapata suluhu pale forodha, basi changamoto ya kuandika risiti Kariakoo itakuwa sio shida tena. Lakini bahati mbaya kwa wiki iliyopita tumeona tena anasema kwamba TRA wanaenda kutekeleza zoezi la kukamata nini ile risiti fake. Wale vijana kweli unakuta wale maafisa wao wameagiza kule ofisini vizuri kabisa mkamate risiti fake. Yaani risiti fake unakuta ni risiti ambazo zinatoa na mashine ambazo mtu hayuko kwenye mfumo wa kufunga hesabu ya VAT na nini, na kuuzia risiti labda risiti ya VAT na claim ya milioni 100 anauza labda kwa milioni 2 alafu nafungia VAT. Lakini bahati nzuri ile risiti huwa unaofanya final return ya mwisho wa mwaka zinakamatwa kwenye mfumo. Kwa hiyo ilikuwa haina haja sana ya operation hizi. Sasa operation madhaifu yake ni kwamba hivi, unapokuwa kamishna amemwagiza huyu afisa wa chini akikamata na list anaanza kusema mbona list yako kama ni halali, anasema mbona list ni ndogo. Sasa list ni ndogo, tayari wanatengeneza mianya ya usumbufu tena kwa nani? Kwa wafanyabiashara, ambapo inarudi tena kwenye kero ile ile ya mara ya kwanza ya mgomo. Inataka kufanana sasa. Sasa tukasema kwamba Mheshimiwa Kamishna, turudishie kwanza majibu ya nani? Ya serikali ya kwamba hawa wanashindwa kuandika risiti kwa sababu changamoto inatokea wapi? Pale forodha. Mfumo wetu pale umekuwa na changamoto. Ili tukipata yale majibu tujue namna gani tufanye nini, tunaondoka. Lakini saizi kuleta operation ya kwamba risiti ni fake, alafu wale wanaoagiza wanasema kwamba risiti akikamata anasema kama ni iko halali risiti, yani kwamba ni sio fake, anakwambia mbona hailingani thamani na nini na mzigo.
Na mzigo.
Na sasa mimi nakwambia thamani ya mzigo inashindwa kulingana kwa sababu ya forodha tulichofanya wapi? Forodha pale. Shida ilitokea pale. Kwa hiyo tutatue kwanza pale forodha, tuje kwenye hizi operation kama ataleta, lakini tuwe tumetatua pale. Mtu akipewa manunuzi yake halisia, yaingie kwenye mfumo, aje kuandika risiti. Lakini otherwise, lakini na sisi tunavyoona kabisa ule mfumo wa forodha, kwa sababu nimeshiriki vikao baada ya ile ya Dodoma, tumeitwa TRA kama vikao 6. Mfumo ni mgumu kabisa. Mmoja kikao ambacho kamishna wa forodha mwenyewe alikiri, akasema hata nikiwaandikia nusu ya thamani ya mzigo hakuna mtu anaweza kutoa container hapa. Kwa nini? Ni mfumo. Sasa ni mfumo ambao ni gumu, ambao wenzetu tukienda kwa mfano Nairobi sasa, pamoja na kwamba mmekuwa tumeseti sheria ya Afrika Mashariki, wao wamejifungia kama nchi, wameseti sheria za kulinda soko la wazawa wao.
Ya forodha.
Kwa hiyo unakuta kule wenzetu hawana operation za kamata kamata, kwa sababu wanajua pale mfumo ulivyo kaa. Wao wanatoza kodi pale effective pale forodha. Wakishatoza pale wameacha free market huko. Fanya unachofanya huko sokoni, kwa maana wavute wageni wengi. Kwa hiyo unakuta sasa hao watu wanaotuzunguka wengi wamekimbilia kule sasa, wameenda Uganda, wameenda Kenya. Kwa hiyo umekuwa ni ushindani na biashara ni win-win. Kwa mfano ukiweka mfano issue ya vitenge. Wakati sisi tunatoza vitenge milioni 350, wao wenzetu walikuwa na milioni 50 hapo na Nairobi.
Kwa container.
Zanzibar ilikuwa milioni 40. Kwa hiyo wimbi likashift likaenda kule. Tumerudi sisi tuna adjust kodi, tumeshusha kwenye milioni 70 mpaka vitenge vya kwetu ni milioni 120 mpaka 30. Wao wameshuka zaidi. Kwa hiyo ni win-win situation. Unaposhuka na wanashuka. Kwa hiyo na mamlaka zisijifungie. Wawe wanafanya research za frequent kuangalia kitu gani kinatokea katika East Africa, kwa sababu kila mtu anavuta. Na kama umesikia juzi rais wa Nairobi amelalamika akasema kwamba Tanzania tumefanya vizuri zaidi kwenye inaweza umesikia taarifa ya kibiashara.
Rais wa Kenya.
Sasa maana yake nini? Wanaseti policy tena za nini? Za kuvuta watu.
Okay.
Bahati nzuri tena tumemsikia kamishna wa forodha amesema juzi kwenye mkutano pale wa wafanyabiashara, akasema kwamba Nairobi tumegundua kwamba vitenge wao walikuwa wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wana import kama printing material. Kwa hiyo printing material inakuwa kodi ndogo sana.
Okay.
Kwa hiyo kumbe sisi tunasema kwamba tumekubaliana vitenge kodi ni asilimia fulani, wao wanapiga kama printing inakwenda kwa kidogo, matokeo yake wanavuta watu. Sisi tulikuwa tumeng'ang'ania kwenye sheria. Matokeo yake tumeua soko la vitenge kabisa.
Hebu tuambie vitu gani ambavyo sasa mnavibeba kutoka uongozi ambao umemaliza muda wake ambavyo mnaamini kabisa ni vyema kuendelea kuvisukuma ili kutimiza malengo ya wafanyabiashara kuwa na ahueni ya kuendelea kufanya shughuli zao pale Kariakoo?
Moja ya vitu ambavyo tumebeba kwamba ni kwamba Mheshimiwa Martin Bwana, pamoja na kwamba amepata kule unazosema hizo chache, kuna mambo ambayo ameyafanya ni mazuri, hayo lazima tuyaendeleze. Kwa mfano, mara kadhaa amepigana sana utulivu wa soko, kwamba kusiwe na maoperation haya kamata kamata. Nyi maafisa umizeni vichwa, mbuni mifumo mizuri ya kodi ambayo yamatana kama sio kwamba watu hawataki kulipa kodi, wanasema tupo tayari kulipa kodi, na inawezekana hata hiki tunacholipa ni kidogo.
Lakini tutengenezeni mifumo mizuri kutokana na elimu zetu pia. Kwa sababu maana Kariakoo unajua soko ambalo wengi darasa la 7. Sasa unapo implant sheria ngumu, mtu darasa la 7 nawaambia bwana tupe taarifa za miaka 10 za hesabu zako, umetunza miaka 10. Wewe hata nikuuliza kwamba risiti ya TV ya mwaka jana tu huna. Alafu wewe unamfuata mtu tupe nani? Ukijenga labda gorofa leo la bilioni 5, nakwambia kamishna kwa sheria tu aliyopewa kwamba anaweza kareview taarifa zako miaka hata 10 nyuma. Sasa miaka 10 kwa sisi darasa la 7 unakuta mtu alianzia kuuza nani mnadani huko Siungu, akaenda akauza miti, akauza ng'ombe, leo amekuja Kariakoo na duka ndo amepata hela, alafu namwambia nipe taarifa za miaka 10. Kwa hiyo mfumo wa sheria za nani ziko serious sana. Kwa nataka sheria zinazoendana na mazingira ya kwetu, wasichukue tu sheria za nchi zilizoendelea kuja kuimplant kwa watu maskini. Kwa hiyo sheria zikopi mazingira ya kwetu, ziwe rafiki kutokana na watu. Na pia wanapotunga zile sheria tulikuwa tunaomba sana watushirikishe. Most yani, kwa mfano mwaka jana umesikia kwamba fine milioni 15. Unakuja kusikia tu sheria milioni 15, hajashikia kiongozi yeyote, labda tungeshauri kwa sababu sisi ndio tunao practice ile sheria. Unapokuja kutuletea tu ghafla inakuwa ni changamoto.
Okay.
Na ikasababisha shida pia. Kwa hiyo tunatarajia wasomi, unajua kila siku tunajifunza, kwa hiyo waendelee kunani, wasisite, waendelee kujifunza zaidi.
Kumekuwa na madai kwamba uongozi wa wafanyabiashara mara nyingi sana huwa unapandikizwa pandikizwa mambo pia ya kisiasa, na ndio wakati mwingine anatajwa kwamba huwa yanavuruga mambo pale. Kwenu mnajifunza nini ili kuhakikisha kwamba mbaki kusimamia wafanyabiashara na msije mkakumbana na huu upepo wa kisulisuli wa kibiashara wa kisiasa?
Sisi falsafa ya kwetu tunasema biashara ni maisha yetu, lakini binadamu siasa ni kitu ambacho kiko ndani. Ila sisi moja ya sheria ya kwamba kuwa kiongozi lazima usiwe na mlengo wa chama chochote, ukajionyesha wazi kwamba labda unagombea ubunge. Sheria za jumuiya zetu zimegoma kabisa hizo. Kwa hiyo ukisema kuna siasa Kariakoo, ndio maana hata mwaka jana tulifuatilia kana kwamba ule mgomo ulikuwa ni kweli, watu wana madai ya msingi, kulikuwa hamna siasa pale, kwenda kwenye uhalisia. Kwa sababu kama issue ya kamata kamata wamekwambia kabisa changamoto iko forodha kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo ukienda kuangalia changamoto kweli halisia ipo. Kwa hiyo kwenye upande wa siasa sisi kwamba Kariakoo hamna siasa, na sheria yetu iko strict kwamba mwenyekiti, katibu mkuu, wajumbe wale halmashauri kuu haitakiwi uwe na mlengo wowote wa kisiasa, aidha ni mbunge au nani, uwe ni mtu ambaye upo kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ukienda kutetea, usije kutetea mambo ya siasa ya kule, ulete nani hapa utuongoze kwenye migomo na nini, hapana. Lakini falsafa ya kwetu pia sio migomo. Falsafa ya kwetu ni kwamba ni kukaa mezani na meza ya majadiliano, mnaongea bwana, hii 1 2 3. Sasa sisi ikifika kwamba tumeongea mara kuongea tumeshindwa, tunawarudishia nini wale wafanyabiashara. Sasa tukisharudishia, jamani, tulipeleka mapendekezo labda 48 kwa serikali, yote yametupiliwa mbali. Wao sasa ndo wanaamua wafanye kitu gani, kwa sababu sisi mara nyingi wanasema kwamba labda nyinyi mmenunua na serikali sasa. Kwa sasa na sisi kujivua gamba tunasema jamani, haya mambo yametupiliwa mbali. Kwa hiyo hata hii ya machinga tunalalamika kila siku. Yaani tunapoongea hivi, kila siku tunapoongea tunawapelekea majibu. Mwisho wa siku akichoka, kwa sababu kuna wakati mtu anachoka, haiwezekani mtu nyuma kuna mlango umelipa makodi kibao tu. Kodi zaidi ya 18 tunalipa pale. Halafu mbele mtu amekuziba kabisa, hata njia ya kupita wateja hamna. Halafu ana power kuliko wewe mwenye duka. Kibinadamu haingii akilini. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais Antonia huruma sana akasema hawa watu waondoke mbele milango ya maduka, waache walipa kodi wawe huru. Lakini tunashangaa imeyeyuka.
Okay.
Na tuwa tunaamini sana kauli ya Mheshimiwa Rais ni sheria.
Yawezekana mamlaka zinaendelea kufanya mapitio na baadaye tunaweza tukaona jambo zuri zaidi. Neno lako moja tu kwa sekunde kama 30 kwa wafanyabiashara, nawaambia nini?
Wafanyabiashara tunachowaomba kwamba wawe watulivu, waendelee kufanya kazi, lakini walipe kodi. Hatu entertain kukwepa kodi. Watu walipe kodi. Hii mifumo iko kwenye mazungumzo, waamini uongozi wao ni kwamba ataenda kutekelezeka. Unajua mabadiliko, Karl Marx anasema is a gradual process. Sio jambo la kusema umeamka ghafla, hapana. Hata issue ya machinga tunayoahidiwa sisi na serikali, tunasema mnamo mwakani Disemba baada ya uchaguzi inawezekana Kariakoo kukawa wazi kabisa, mambo yakawa kama Ulaya. Na Mheshimiwa Rais ametoa hela kwa dalili zinazosikika kwamba wanajengewa sehemu yao maalum. Kwa hiyo kwa hapo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya tax reform.
Sasa hizi wanafumua mfumo mzima wa sheria za kodi zile ambazo zina changamoto. Hata kesho tuna kikao kwa ajili ya hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa jambo hilo kwa Mheshimiwa Rais imekuwa ni jambo la kumpongeza. Halijawahi tokea kwa nchi yetu kufanya tax reform ya mfumo mzima wa kodi. Most tulikuwa tuna copy na kuzipractice. Kwa hiyo ameona kabisa kuna shida kwenye mfumo wa nini? Wa kodi. Kwa hiyo kwa hilo, kwa sisi kama wafanyabiashara ni fursa tuitumie vizuri, lakini waendelee kutuamini uongozi wetu kupitia mwenyekiti Bwana Severin ambaye mnadhani kwa leo amepata nani kidogo dharura, lakini watuamini mambo yataenda kutekelezeka. Na falsafa ya kwetu ni meza kwenye majadiliano, tushindane kwa hoja, sio kwa migomo.
Maneno kwake Renatus Mlelwa, katibu mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, anasema kwamba wao watakuwa wanakwenda mezani kushindana kwa hoja na si kuingia kwenye migomo, sababu wanajua athari zake na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanakuwa na mazingira bora ya ufanyaji wa shughuli zao na hatimaye kuendelea kujipatia kipato chao. Nikushukuru sana Renatus. Naam, kwa nukta ndio nafikia tamati ya uchanganuzi kwa siku ya leo. Ilibidi tuwe na Severin Mushi ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, lakini kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake ameshindwa kujumuika nasi hii leo. Ndivyo ambao naweka nukta. Niite Nurdin Selemani. Kwa heri kwa leo.